Haleluya, haleluya. Hebu twende tukafungue Zaburi ile ya kwanza. Haleluya. Tukamsikilize Mungu anasema na nini sisi siku ya leo. Haleluya. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi na siri moja. Ninaposimama kwenye madhabahu, naomba usiniangalie mimi, kwa sababu ukiniangalia mimi ukanichoka sura yangu itakupeleka pembeni. Haleluya. Angalia kile Roho wa Mungu ananena na wewe siku ya leo. Haleluya. Ukiona yanakutosha, chukua yote. Ukiona mengine hayakutosha, yale yanayokutosha chukua. Lakini najua neno la Mungu ni amina na kweli, huwa linakuja kama lilivyo na kwa makusudi maalum ya Mungu. Haleluya.
Yes. Haleluya. Haleluya.
Naomba mwenye Biblia asome, anisomee Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Haleluya.
Haleluya.
Amen. Zaburi, kile kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Mungu linasema kuwa heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amen.
Mstari wa 4 unaendelea unasema, sivyo walivyo wasio haki.
Haleluya. Ishi hapo mstari wa 3, ndio tuko kwenye namba ya mstari wa 3. Haleluya. Kichwa cha ujumbe kinasema kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Haleluya. Kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Tunakumbuka kwamba Suleimani, Mungu alipomwambia unataka nini, alisema ninataka hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima inazalisha maarifa. Hekima inazalisha upendo. Hekima ni kila kitu kwa mwanadamu amchaye Mungu. Haleluya. Leo hii Mungu anakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakusimama katika njia, wala hakusimama, hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini sisi walokole wengi tunachelewa? Barabara yetu haiwi nyeupe kwa majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi tumekuwa ni watu wa mizaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakutana na mapokeo ya dunia ambayo Mungu kwa sisi Mungu haruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu unatakiwa ukishaokoka kula neno. Haleluya.
Amina.
Sikiliza neno, pambanua neno, kaa kwenye kanisa lenye msingi unaokwenda pamoja na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unaochambua maandiko sawasawa na neno vile linavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na shida ya sisi sasa Watanzania, mimi nikasema ndio maana watu fulani wameshatujua sisi, si niseme ni mapungufu ama ni kwa namna gani, kila mahali tunataka kukanyaga. Sasa ni bora ukanyage mahali ukiwa na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakanyaga mahali unapokwenda, nenda na miguu yako, akili yako weka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza kile kinachonena ni cha kweli ama nadanganywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Watanzania wengi tumeshapotea huko, hatuko kwenye njia, tuko kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi huwa nikitafakari nasema hivi, Yesu unaporudi utamkuta nani aliye tayari? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.